Tu kuona, anasema nyumbani kwake kulikuwa na panya kama wapangaji wengine, yaani kwenye nyumba yake ni kama panya nao wamepangisha. Na lakini pia anasema alikuwa na maumivu kwenye mwili wake kwa muda mrefu sana, lakini anasema baada ya maombi amepona na kuona anaona mbali. Lakini juu ya hayo ameomba pia, kwa sababu kwa kuumwa mume wake alimkimbia. Kwa kuwa ameponea kwa Nabii Joshua, amesema anaomba umwombee, sio yule arudi, aje mpya, kwa sababu alimkimbia kwa sababu ya ugonjwa.
Kuna kesi za ajabu leo. Mama, umepona na macho yako yanaona, mimi unaniona,
Nime baba, yanaona mbali, ninakuona unanitikisia mkono hivi.
nafanya nini? Kwa hiyo alikimbia kwa sababu huoni,
Alikimbia kwa sababu nilikuwa na ugonjwa wa kuparalyze.
na baada ya maombi unajisikia vizuri sasa.
Nimejisikia vizuri.
Kimbia tuone kama unaweza ukakimbia.
Meja, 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 meja. Do something, daddy.
Haya,
Nabii, nabii.
mama anasema aliparalyze na ilimpelekea hawezi kuona vema. Na ukiwa unakuja hapa bado ulikuwa na shida ya mwili,
Yaani miguu yangu ilikuwa mzito na kiuno hiki.
ulikuwa unashindwa kutembea vizuri,
Nilikuwa natembea nafanya hivi.
ulikuwa unafanya hivi.
Wangu huu ulikuwa bado kabisa.
Baada ya upako wa kinabii miguu ni mepesi kama kawaida,
Yaani ni mepesi kabisa.
mepesi kabisa. Ndio maana unataka mtu mpya. Nifukuze, ukinikamata utampata. Huyu si alikuwa amepoza? Si alikuwa hawezi kutembea? Si alikuwa anafanya hivi? Sasa anataka mtu mpya, si ndio?
Ndio.
Kama anataka mtu mpya akimbie. 1, 2. Asubi, unanifukuza mimi. Ukifanikiwa kunikamata utampata. Usipofanikiwa kunikamata hadi nishike ile nguzo, subiri huyo shetani wako arudi. 1, 2,